Leo hii kwa kupitia wewe mheshimiwa, ule uyatima umeanza kuondoka kwa sababu imeonekana kuwa nayo hii ni taasisi, kwa sababu nao viongozi wameanza kuiona kuweka mkono wao, kwa sababu kila siku tulikuwa tunajitegemea. Unaona, hatukujua kuwa kumbe serikali ipi inaweza kukusaidia. Tulikuwa sisi kila siku kukicha, jamani, hapa tufanye moja mbili tatu, tukisahau hapa tutafukuzwa. Lakini sasa leo hii Mheshimiwa Spika, na kuna vitu vingine mheshimiwa, sijui kama mmetembea na mkurugenzi wa jiji au watu wa jiji, ni kwamba tulikuwa tunataka tukumbushe tena pia, tulikuwa tumeomba swala la fensi, tumeliomba muda mrefu zaidi ya miaka 10, ingawa sasa hata mawe yale ambayo tulikuwa tumelunda tumeamua kuyabadilisha idara kuanza kujenga sehemu ya kuhifadhia hii takataka. Kama unavyoona tumenunua zile bloko, tumeshajenga na hayo mawe. Tunataka tuzuie angalau sehemu ya takataka isiwe na mahusiano na sehemu ambayo tunaandaa mazingira ya nyama. Sehemu nyingine Mheshimiwa Spika ni upande wa zizi. Kama unavyoona zizi lile ni zizi ambalo tunajitahidi wenyewe, halijasakafiwa chini, tunajenga jenga na miti hivyo hivyo kutokana na bajeti zetu ndogo kama hapo tulipofikia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutakuwa na uwezekano, Mungu akiwapa nguvu, tunaomba msaada pia watu wa jiji nao wao wanatukumbuka kama ambavyo wewe umeweza kututupia jicho la huruma kutusaidia kama hiki ulichofanya.
Tumejaribu kukaa kuandika mpaka waandishi wa habari walikuwa wanakuja hapa wakati tunaomba watusaidie kwa ajili ya hilo, lakini imeshindikana. Fensi hii yameibiwa hata mawe hapo nje hapo. Tulikuwa nataka, tuliomba msaada sana halmashauri, hata mkurugenzi sidhani kama anatusikia, lakini nafikiri wengine wamestaafu, wamekuja hawa wageni hawa hata hapa watu wafahamu, lakini maombi yetu haya yanafika, lakini yeye hatekelezi. Nakushukuru kwa ujio wako uliokuja leo Spika.
Ni dhahiri changamoto bado zipo, kwa sababu bado kuna maeneo hapa yana tope na nini kama hivyo, zizi halijasakafiwa. Kwa hiyo ng'ombe wakikaa muda mrefu, maana yake zile kwato na nini wanapata changamoto, mambo kama hayo. Na sisi tunatamani kwamba mazingira yetu kwanza ya kufanyia kazi, maana hapo nimezungumzia ng'ombe, lakini sisi tunaowafuata ng'ombe kutoa mle na wenyewe, na sisi inabidi tukumbane na hizo changamoto. Kwa hiyo tutaendelea kuzifanyia kazi kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia, lakini mambo yetu yatakaa vizuri, tusiwe na wasiwasi. Sasa hizi ni hatua za mwanzo zinazoashiria kwamba changamoto tumezisikia. Sasa nimefurahi yuko hapa mwenyekiti wetu wa machinjio za hapa jiji. Hata hizo machinjio zingine zina changamoto na kwingine nako nilishapita, lakini changamoto za hapa zilikuwa kubwa zaidi, kwa hiyo ikabidi tuanze na hapa kidogo kidogo. Kwa hiyo huko nako itabidi tuende na kwenyewe tukaguse kidogo, alafu tutaendelea kufanya hivyo kwa kadri Mungu anavyotujalia. Kwa hiyo tuendelee kuombeana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.